Yeah, ni aje watu wangu kama kawa fuli mzuka zaidi hapa Tom P kama kawaida, na nimerudi tena. Yeah, jana tulikuwa hapa tukaachana tukiwa wazima, leo tumerudi tukiwa wazima. Na kama we ni mgonjwa na unanisikiza, unasikia hii sauti, acha nitabiri uzima juu ya maisha yako, acha nikuombee uzima ukaweze kuwa juu ya maisha yako. Mungu wa mbinguni akakufunike na kibali chake cha uzima, ukapone katika jina la Yesu Kristo. Na leo nataka tuongee kitu kuhusu hawa wazazi ambao wametuzaa na wametulea. Tunahitaji baraka kutoka kwa wazazi. Unajua vijana wengi huwa hawaelewi na hawatambui ya kwamba baraka zinaanzia kwa wazazi. Unaweza kuwa unaishi maisha ya kuhangaika kwa sababu ya laana ya wazazi na hauelewi, sababu wale wazazi ambao wametulea walijukumika na sisi, walijitolea kutulea sisi hadi saa hii tumekuwa watu wazima. Inafaa nasi tuwaone kama watoto na tuwashughulikie ipasavyo wale wazazi wetu. Wengine tumeacha wazazi wetu wanahangaika mashambani, tumeenda mjini, tumejipata mjini, sasa tunasahau mahali tumetoka. Kumbe baraka ziko mahali tumetoka. Sisi tunahangaika mjini tukisema hakuna kazi, tukilaumu serikali, tukilaumu biashara, biashara zimeenda chini. Kumbe ni pale umetoka, hukupaacha salama, hukupata baraka kutoka kwa wazazi. Na inastahili kama unaenda mjini kuhangaika mjini, inastahili utoke na baraka za wazazi. Kule mjini ukipata kitu unakumbuka wazazi, nikasukari nikaunga, kumbuka wazazi. Usikule vitu vya kukaranga huko, kumbe huku mashambani wazazi wanalala njaa. Unaona, inastahili kile tutakachopata tukumbuke ya kwamba tulizaliwa na sisi tunafaa tuwalee wazazi wetu kama watoto wetu, kama vile unavyojali watoto wako, inastahili umjali yule mzazi wako. Usiseme huyu mzazi alinizaa tayari laki limeisha. Inastahili tuwakumbuke wazazi, tukumbuke wazazi mahali tulipo, tuwaombee. Kipata kanguo kazuri, unajua haka kanastahili mzazi. Kama sisi wa Coast tunajua mama zetu wanavaa maleso, leso ndio nguo ambazo mama zetu wao wanavaa. Kwa hivyo ukipata leso nzuri kwa uko mjini unakumbuka mama akipata hii hakika atafurahi. Na usiende ukakwamilia huko mjini ukisema sijui nimejenga mjini, na hauelewi kabisa, huna kumbukumbu yoyote ya mzazi. Unaweza endelea, lakini ukaona biashara zako mara zinapanda mara zinashuka, kumbe kila ukipata unajisahau, kila utakachokipata unasahau kwamba wewe ulizaliwa. Kwa hivyo hawa wazazi wetu tuwapende, tunakumbushana hawa wazazi wetu tuwalee inavyostahili, tusiwadharau wazazi. Kama unaongea na mama yako, kumbuka unaongea na mtu aliyekuzaa. Usiongee na mamako kama unaongea na mtoto wako ama unaongea na ndugu yako. Kuwa na mipaka vile unaongea na mzazi wako. Jikanye vile unaongea na mzazi wako. Lile tamko utakalotamka mbele ya mzazi wako huo umelifikiria mara mbili. Usiwe na kiherehere kama unaongea na wazazi, utamke lolote. Kama umekasirika, basi machungu yote unampelekea mzazi. Hapo ni rahisi sana kuchukua laana. Kwa hivyo tukumbuke tunaongea na wazazi wakati kama tunaongea nao. Ukiwapigia simu usiwe roho juu, utamke lolote tu, kwa sababu umejipata wewe ni mtu mzima. Wewe bado ni mtoto mchanga sana kwa mzazi wako. Kama bado uko na mamako na babako, shukuru Mungu. Kuna wengine hawana, wako na Mzazi mmoja tu, aidha baba ama mama. Kuna wengine hata hawajui kabisa walizaliwa na kina nani. Kwa hivyo wewe shukuru Mungu na umthamini mwenye uko naye. Na mwingine alilelewa tu na nyanya yake, yeye anaamini ya kwamba huyo nyanya yake ndiyo babake, ndiyo mamake, kwa sababu hata wazazi wake alifichwa, hajui. Wamama siku hizi ndivyo walivyo, naenda napata ujauzito, anajifungua vizuri, anamwachia mamake mzazi, nasema nilelee huyu na mimi naenda kutafuta maisha, na bado si eti atakuja atamwambia babako ni yupi, hatamwambia, atamficha kabisa. Kuna wengine hata wajui roots mahali wametoka. Kwa hivyo wewe kama kuna mzazi bado uko naye, shukuru Mungu na umthamini, kwa sababu huyo ndiye mtu peke yake ambaye unajua ni damu yako. Kwa hivyo inabidi umthamini yule mzazi wako, uvumiliane naye kwa kila hali, kwa kila jambo, haijalishi ako na umri wa miaka mingapi. Inastahili hawa wazazi tuwapende, tuwavumilie na tuwashukuru kila saa, kila dakika. Huwa unamshukuru mama yako, unamkumbuka na chochote, unamuombea wakati kama unaomba, unakumbuka mzazi wako, unamuombea. Hapo maisha yako yataongezeka na utakuwa hauna mikosi, utakuwa yani kila utakachokifanya kitu utakuwa unakipata kwa njia ya urahisi. Lile jambo tamanio la moyo wako utakuwa unalipata kwa njia ya urahisi, kwa sababu utakuwa umetengeneza mazingira wewe na wazazi. Kwa hivyo baraka huwa zinaanzia kwa wazazi. Nimekuja tu tukumbushane ya kwamba tulizaliwa, hatukujizaa wenyewe, tulizaliwa na inastahili wale ambao walituzaa tuwaheshimu, tuwakumbuke kwa maombi, tuwathamini. Ni hayo tu, sina mengine siku ya leo. Hadi kesho masaa kama haya tutapatana hapa hapa ndani ya Tom P ili tuzungumze mengine ambayo yatakuwa yameibuka. Kama kawa kama dawa, mahali popote ulipo, pata ulinzi wa Yesu Kristo. Acha Yesu Kristo akufunike na damu yake takatifu ili akulinde. Tupatane masaa kama haya. Mungu akulinde, Mungu akubariki.